Arusha, Mungu awabariki sana kwa kutuheshimu kwa kiwango hichi. Sana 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 kabisa, kutoka moyoni mwangu. Hii ni heshima kubwa ametupa. Ndugu zangu, Arusha hii, subiri kamanda. Nasikia aibu sana kumuongelea Mrisho Gambo kabisa. Na kama kuna kitu kibaya nimefanyiwa na CCM ni kumleta huyu kushindana na mimi wa kiwango cha juu kabisa. Yaani umemfukuza kazi. Ndugu zangu, mimi sio mbunge wa Arusha, mimi natetea heshima ya nchi hii kwa niaba yenu. Ni mazoea tu, moyo wangu unaweza ukashuhudia kwa kiapo, sifanyi kazi hii kwa maslahi, sifanyi kazi hii kwa maslahi. Siasa hizi ningetaka kuwa biashara, ningekuwa biashara kubwa ya jumla jumla na sio rejareja. Mimi sinunui kahawa, sinunui bigijii, sitoi hata mia tena, nitafuta hela kutoka kwenu na lazima niwe mbunge wenu. Yaani niwatafutie uhuru mnipige na ngeu nani boya? Yaani mimi nitundikwe msalabani alafu bado nikupe na damu? Sikiliza Arusha, sikiliza Arusha, uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu tukikosea maisha mlionayo yatakuwa mabaya mara kumi. Naambia hapa, akipita mtu yoyote anagawa sukari kama tulivyomfanyia Mona bana, kama tulivyomfanyia Batilda. Unakula kwa maboya, unapiga kura kwa wajanja. Mimi sitoi kitu man. Mimi sitoi kitu man. Mimi ni kamanda. Sitoi kitu mimi. Sitoi kitu. Tena nyie leo hapa tunapiga na box tu. Yaani una 100 una 10 tunapiga. Waone. Arusha tuna uchaguzi tarehe 28. Na uchaguzi CCM hawafanyi wao. Batilda alichaguliwa na wajumbe 16,000, karibu 16,000 17,000. Tukamshinda. Mona bana akachaguliwa na zaidi ya wajumbe 8,000 wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukamshinda kwa kura takriban 40,000. Huyu mtoto nisikilizeni mimi, zikipigwa kura 240,000 atoboi kura 30,000. Nimeshamsomea ramani, mwepesi. Namuona mwepesi, laini kabisa, laini, soft. Rojo. Kama ushindi by any means necessary. Yaani mimi siwezi kushinda ubunge kwa gharama yote ile. Siwezi. Tashinda ubunge kwa gharama muhimu na ya haki by any means necessary. Sio kwa kuleta gao watu. Leo nimemtumia RPC message ya Gambo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Eti nimempigia, nimeongea na polisi wawaachia. Unajua udogo huyu. Kuna story moja kwenye Biblia, punda. Kuna wakati Yesu alikuwa anakwenda Yerusalemu, akapanda juu ya nini? Ya punda. Sasa wakati anaenda, wakina mama wakawa wanatandika kanga, wanashangilia. Punda akajua ni yeye anashangiliwa.
Punda, punda, naongelea punda, alafu mtajiongeza. Kesho yake people, punda ikawa inarudi yenyewe, imemwacha Yesu Yerusalemu. Wale watu wakawa barabarani wamepiga pose. Punda ikajiuliza, wale watu walikuwa wanishangilia jana, mbona leo wameamka na kisirani? Mshikaji mmoja akaniambia punda, hawalikuwa kushangilii wewe, walikuwa wanamshangilia Yesu. Sasa huyu dogo bado anafikiri ni mkuu wa mkoa. Kwa bado alikuwa amepanda punda, punda kashachomoka. Yaani kuna saa hata akitembea akiongea anaongea kama mkuu wa mkoa. Sikiliza, wewe ni mgombea unayekwenda kushindwa, tuliza ball. Huu ni nyoka tu, nyoka. Yaani sasa hivi ni msela kama wewe. Hata yaani punda alisha, sikiliza wewe. Yaani Yesu alishachomoka, imebaki punda. Sio kama tunaona jamani. Kwa kuna saa hata ukiona meseji zake anafikiri bado anaweza akaliongoza polisi. Anafikiri bado anaweza akamwagiza RPC, akaagiza usalama wa taifa, anafikiri bado. Kumbe alikuwa amepanda punda. Sasa punda ameanza safari mwenyewe. Yaani Gambo, nenda kasome historia ya punda na mwana kondoo kwenda Yerusalemu, utajifunza. Anasema, na nimemwambia RPC mimi. Nimemwambia RPC, kumbe polisi wanakamata watu kwa maelekezo ya CCM. Kaambia hapana mheshimiwa Lema. Nikaambia ameandika kwamba amewatoa, hasa anasema leo jioni amewatoa, wakati mimi nilikuwa polisi mwenyewe na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa mkoa amewatoa vijana. Lakini kama unataka kazi ya kutoa watu polisi na mahakamani, Mheshimiwa mwenyekiti Nanyaro, tafadhali muasaini hiyo kazi aanze kufanya kuanzia leo. Tafadhali mpeni hiyo kazi. Nimesikia unaongea hapa Muriet, Muriet. Hivi ni Muriet ipi mnaiongelea? Ya Katesh ama ya Arusha? Hivi unajua wala. Mimi nawasikiza wa ipi hiyo? Yaani mimi nikiandika Godbless Lema wa Dodoma, tayari Dodoma, Dodoma. Huyu kijana hana kura. Wagombea wote wa CCM waliozidiwa rushwa wote, wote nimeshafanya nao vikao wote. Wote. Yaani ni hivi, CCM hapa mimi na control. Ya Arusha. Yaani mimi nikawa bunge miaka 10 niache control CCM, sitakuwa mjinga mimi. Na control wote. Wote. Hata Gambo hajui. Hata Gambo hajui. Hata sisi tulifanya bidii apitishwe na kamati kuu kwa sababu ndo alikuwa laini. Kabisa. Tumefanya jitihada, tukatoa na ahadi bako na Bashiru bana, mmepitisha sawa tu, ni kijana mkimpitisha bana sawa. Aletwe kwa sababu tulijua hana kura. Naomba kitu kimoja tufanye watu wa Arusha. Kila anayesikia sauti yangu ageuke kuwa wakala wa kutafuta kura. Tuna namba za simu wote. Waandishi wa habari njooni hapa mpige picha vizuri. Piga kote nyuma kote. Hii nyomi waione. Hapa kuna waziri mkuu, mgeni rasmi ni diwani wa kata ya Kati. Ndio mgeni rasmi hapa. Hakuna Alikiba hapa. Hapa kuna Lema na madiwani. Waheshimiwa, mmeona madiwani wetu hawa. Sikufichi. Sikufichi. Wengine nimejua uwezo wao ni wa kina leo. Nilipofika hapa, Mheshimiwa Viola aliniambia, Mheshimiwa Lema, tuna madiwani bora kuliko miaka yote ambayo tumeshakuwa. Nimewasikiliza baadhi ya madiwani niliokuta. Niwaambie kabisa, tuna madiwani bora kuliko madiwani wote ambao tumeshakuwa nao. Na wakati huu tulikubaliana hivi. Tulikubaliana tutachagua madiwani wanaopenda haki na wanaharakati. Hata kama hawana pesa tutawatafutia pesa wakashinda udiwani kuliko mtu aje na suti baadaye awe biashara. Na leo tumenunua mziki mkubwa kama huu special kwa ajili ya madiwani. Huo ni kwa ajili ya madiwani tu, ili wale ambao hawana nguvu ya kifedha lakini wana akili waende wakaongee, mwasikilize kwa dakika chache. Kila diwani aliongea hapa anaweza akawa mbunge wa jimbo hili.
Hadi Viola akaniambia, mheshimiwa, utaongea nini? Mambo yote ya msingi wameongea ya kitaifa. Tunaomba muwashike mkono kwenye kata zenu. Tumeanza mkutano leo, tunapiga non-stop mikutano 15. Alafu baada ya hapo tunagawa hizi timu. Nimegundua hapa tunatengeneza timu tano. Timu tano. Dogo huyu tutampiga juu chini. Kisawa sawa. Msing'oe bendera ya CCM. Sikilizeni kwa makini. Kazi yetu sio tu kupigania demokrasia, kazi yetu ni kufundisha hao watu ustaarabu na waache ushamba. Bendera haipigi kura. Mke wangu angekuwa hapa leo ameshona kitenge cha CCM. Nilitaka aje hapa amevaa kitenge cha CCM. Alafu nione kama nione rangi ya chama inakuwaje issue mpaka mnavunja matawi. Wamevunja matawi mji mzima. Yani mnakaa kwenye vikao sasa tuwakomesha hawa. Ajenda namba 2, kuvunja, kung'oa bendera na kuvunja matawi. My God. Na kubandua picha za ofisi. Ajenda namba 3, mheshimiwa, kuchoma ofisi. Ushamba huu. Chadema, sikiliza, naongea kama mwenyekiti wa kanda, sio kama mbunge. Msing'oe bendera ya CCM. Msivunje tawi la Chama cha Mapinduzi. Waacheni. Inapiga kura moyo na mkono. Waacheni. Batida tulimshinda kwa sababu watu wake walifanya tabia za kijinga. Waache waendelee. Tafuteni kura kwa hekima.